Amjambo tena wa journaliste ama watangazaji wa habari kutoka kwenye Liyamba Lyetu TV. Mimi naitwa Emmanuel kutoka Rutshuru, mtaa wa Rutshuru, jimbo la kaskazini mashariki mwa DRC, yaani jimbo la kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumemaliza siku nyingi tukisikia mahabari kutoka hapo kwenye TV ya kuhusu uongozo wa nchi yetu ya DRC. Wengi katika hii nchi yetu wanasikiaga hii habari, lakini sasa kila mtu inaomba anatoa maoni yake. Nchi yetu ya Kongo itaongozwa namna gani? Tunajua tangu zamani nchi yetu ilikuwaga inaongozwa na wazee wa akili, lakini sasa wakati Mobutu, Emery Lumumba Patrice walifariki, nchi yetu ikaanja ongozwa vibaya. Mimi maoni yangu ni haya. Nitaeleza kidogo tu kuhusu namna gani uchaguzi itaendeka ndani ya nchi yetu. Tunajua kama Tshisekedi Antoine pamoja na Moïse Katumbi Chapwe ndio watu wawili ambao wanasikilikana katika nchi yetu ya Kongo kuhusu uchaguzi. Tukiacha Martin Fayulu, tunaona tunaacha pamoja na Augustin Matata Ponyo. Nilitaka nizungumzie tu kuhusu hao wawili. Mimi kwa maoni yangu ni hii. Nilitaka hii uongozi ya saa hii 2024 ambaye rais kati ya Moïse Katumbi Chapwe na Antoine Felix Tshisekedi, kati ya hao wawili mmoja atakayepita asiwe kama hii ingine uchaguzi ambayo ilipitika kuanzia baba wetu mzee Laurent Desire Kabila alifariki hadi wakati Antoine Tshisekedi amemaliza manda yake ya kwanza ya mwaka 2023 Décembre. Nadhani itaisha le 19 juu le 20 ni vote. Kati ya Moïse Katumbi Chapwe na Monsieur Honorable Fatshi Béton ama Antoine Felix Tshisekedi, yule atakayepita itabidi asiwe kama hii uongozi ambayo iliisha, hii manda ambayo iliisha ya kuanzia 2001 jusqu'à 2023 Décembre. Juu mauaji imekuwa ya mingi, damu ya Wakongomani imemwangika, inchi imevamiwa, na tunajua ke rais anaweza yote. Tunajua wale waliofariki kama lezero ama vile wazalendo ambao walijitoa wanamwanga damu yao na mpaka sasa tungali na wakumbuka. Tukianzia ku mtu ambaye anajulikana hata na mtoto anamjua, yule ambaye anaitwa nani, Mamadou Ndala. Hatuwezi kumsahau kwa sababu yeye alipigana na kila mtu anasema eti alipigana vizuri na hata alimwanga damu yake. Kila mtu anamueleza kwa sababu alikimbiza adui. Maoni yangu ni haya sasa. Kufuatana huyu rais mwenye alikuwa Felix Tshisekedi, uongozo yake wakati alishika madaraka, aliongoza, lakini mujue na hajashika madaraka vizuri, tulivamiwa na ugonjwa ambao mnajua ni corona. Corona ilitingiza nchi zote kuanzia hapa Ulaya, Amerika, Marekani, hata dunia yote nzima. Tunajua kama wakati hiyo magonjwa ilifika ndani ya dunia hii, kazi zingi zilishimama, shule zilifungwa na kila kitu. Uchaguzi huu ambao unatafuta pitika ilikuwa na bidi, kwa sababu hiyo magonjwa imeshimama kweli na watu wengi wamemwanga damu zao. Ilikuwa na bidi rais atakayepita aone souffrance zenye ziko mu ma différents territoires, différentes provinces, aone kama atafanya namna gani kuhusu barabara, kuhusu umeme, kuhusu mahopitali, kuhusu hata na masoko, kuhusu na mashule. Vile vitu vikipatikana ndani ya Kongo, najua kila mtu, hata sisi walimaji, Tutalima mimea vizuri na walimu wakipokea pesa kama kawaida. Mahopitali bagonjwa banagonjwa, bakishagonjwa banapata matibabu kwa bure. Najua ule rais hatuwezi kumsahau. Na yengine maonyo yangu ni hii. Kwa wale wote ambao wanaweka rais mbele ya eti Tshisekedi ndio namba 1, ndio anajua vizuri, ama Katumbi Chapwe ndio namba 1 anaongoza vizuri. Hapana, ile muache. Sisi tutaongozewa na inabidi tutafute kiongozi wa kutuongoza vizuri. Wale wenyewe watasema eti Tshisekedi aliongoza vibaya, wamepotea njia. Kwa sababu Tshisekedi alivamiwa, mkazi ambazo alitafuta fanya alivamiwa. Inji zikamuvamia na hii shida ya kipimo cha corona chikamuvamia, vikaacha na afanye nini? Na afanye kazi. Hata alilapa anasema eti la promesse ama patano, anasema mimi nitafanya hiki. Alishindwa kwa sababu ya nini? Alivamiwa. Na huyu Moïse Katumbi Chapwe tunasikia information zake, anasema eti mimi nilifanya hii kazi. Hatujakataa kwa sababu alifanyizia ndani ya Kongo, lakini haiwezekani mwenzako avamiwe, wewe uendelee ujenge nchi na nchi ile inavamiwa, haiwezekani. Kwa wale wawili wote ni Wakongomani, atakayepita tutampongeza, na kitu ambacho tunamuomba ni vile vitu ambavyo nilisema, kututengenezea barabara zote ndani ya DRC. Cha pili, anatupatia